Maana ya kusali sio uje uzikwe vizuri. Maana ya kuitwa Mkristo, maana ya kuitwa nimeokoka, sio uje uzikwe vizuri, sio tu uje uishi mbinguni. Haupo hapa kusubiria uende mbinguni ukaishi maisha ya paradiso duniani mara mia, lakini baada ya hapo ukifika muda wa kutwaliwa kwako mbinguni utakuwa na uzima wa milele. Sikiliza vizuri. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akaamua kumtoa mtoto wake wa pekee ili aukomboe ulimwengu. Kila amwaminie, kila anayemwamini Yesu Kristo akiwa duniani asipotee. Kumbe kuto kumwamini Mungu kuna kupotea. Unaweza ukajihisi ni mfanya biashara lakini umepotea. Unaweza ukaishi na maisha mazuri lakini nakwambia umepotea. Na ili ujue kwamba umepotea ni siku ya mwisho. Watu wanapokufa ndipo wanagundua kwamba walipotea. Pamoja na kwamba walikuwa wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wana maisha mazuri, wana magari ya kutembelea, wana majumba kila mkoa, lakini wanakuja kugundua kwamba mwishoni walipotea. Pale anapokufa anapiga piga miguu, anasema namuona babu ananivuta, namuona shangazi ananivuta, namuona bibi ananivuta, kwa sababu alikuwa anaishi hakujua. Yesu anasema kila anayeniamini mimi nimekuja ili asipotee. Naomba nisikilize nikwambie, Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, walimkamata Danieli wakamtupa kwenye nyumba iliyotunzwa simba, iliyofugiwa simba kwa ajili ya kazi yao, kwa ajili ya maonyesho. Wakamtupa mule kwa sababu alikuwa anawasumbua kwa imani yake, kwa ibada zake, wakamtupa ili kumpoteza. Msemo huu uko na watu fulani, utasikia anasema mimi nitakupoteza wewe. Mwingine anaongea kama utani, lakini kuna mwingine anaongea kwa kumaanisha kwamba atakuloga upotee, ama ana hela atakuweka jela upotee bila kesi kuendeshwa mahakamani. Anakupeleka mahali polisi wanakukamata, wanakusagizia kesi, unafungwa jela, wanaanza kukwambia upelelezi bado. Ndio umeshapotea hivyo kwenye dunia ya watu wanaofanya biashara, wakulima, wafugaji, wewe hutakuwepo. Biblia inasema Danieli alikaa siku 3 akiwa mwenye imani kwa Mungu kwamba Mungu ndio mwokozi wake. Alitoka siku ya 3. Danieli hakuliwa na simba, alitoka akiwa salama. Haujanielewa ninachoongea. Biblia inasema Yesu Kristo walipomshtaki kwa Pilato, wakampeleka na kwa Potifa, wanamuhangaisha, wakatengeneza kesi ya uongo ili wampoteze, kwa sababu walisema yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya wengi. Kwa waliamua kumpoteza Yesu Kristo ili Ukristo ufe. Lakini sikiliza nikwambie, Yesu alisema sawa, nakubali kukaa kaburini, nakubali kupitia mateso, lakini siku ya 3 nitakuwa hai. Mimi sipotei kama Bwana ishivyo, nimekuja kwa ajili ya kuokoa. Haujanielewa kitu ninachoongea. Nisikilize nikwambie, hata Eliya alianza kumkimbia Yezebeli kwa sababu Yezebeli aliahidi kumpoteza Eliya. Aliahidi, aliapa kwa kiapo cha miungu yake, akasema nitahakikisha nimekupoteza kama ulivyowaua manabii wangu. Eliya akaanza kukimbia, akajiombea afe. Inawezekana na wewe unatamani kufa kuliko kuishi, kwa sababu kuna watu wameapa kukupoteza. Nataka nikwambie yuko Yesu anasema kila anayeniamini mimi hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Nataka nikwambie, ili uwe na uzima wa milele umwamini Yesu Kristo. Ili uwe na maisha yenye uhakika umwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Ili kazini kwako jihakikishie kuwepo mpaka utakapochoka mwenyewe, mpaka utakapostaafu, uwepo tu kazini kwenye hicho cheo, umwamini Yesu Kristo, hakuna atakaye kupoteza. Sikiliza nikwambie, siku moja Lazaro akiwa hana ili wala lile, watu wakamfanyia hila, akaumwa Lazaro. Lazaro akafa, wakamzika. Yesu akijua kwamba Lazaro amezikwa na siku ya 4 toka amezikwa, akaenda kumfufua. Alipoenda wanamwambia amenuka huyu, amekaa siku 4 ananuka huyu, hawezi kuishi tena. Akasema niaminini mimi, hilo kaburi litamwachia. Nataka nikwambie, matatizo ambayo yanakukatisha tamaa yanaweza kakuachia kama utamwamini Yesu Kristo, huyu ambaye wewe unamwabudu bila kujua faida zake. Kama utaamini leo, nataka nikwambie, msiba wako utakoma, ugonjwa wako utaisha. Huyo naye abudu, naye mtolea sadaka bila kujua uwezo wake, bila kujua nguvu zake, nataka nikwambie utakuwa hai, tatizo lako litaisha, ugonjwa wako utapona. Huyo ambaye wewe unaimba kwaya bila kujua nguvu zake, bila kujua uzuri wake, atakufanya uwe hai tena.
Usiogope, simama na Bwana, simama na Jehova, utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Wanaoapa kukupoteza hawatafanikiwa kukupoteza. Oh, anasema hivi, kila anayemwamini Yesu awe na uzima wa milele, asipotee. Wanaoapa kwamba utapotea, nataka nikwambie, wataona kwa macho, uko hai, unaishi, wala hutapotea. Na Bwana Mungu wa mbingu na nchi, ninayemhubiri siku zote za maisha yangu, niliyemwamini maisha yangu yote, ninayemtumikia, ninayemwamini kwamba anaweza, aweze kwako, aweze kwako, aweze kwako. Usipotee, uwe hai. Cheo chako kisipotee, uwe nacho. Watoto wako wasipotee, wakufuate wewe, wakutii wewe. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, mali zako zisipotee, uwe nazo kwa damu ya mwanakondoo, zikusaidie kulea wengine na kutunza wengine kama Bwana ishivyo.
Nikimaliza kuhubiri nisikuache. Kuna wakati natamani sana, kuna majira natamani sana, kuna nyakati natamani sana nikuone ulivyo kwa yale matendo, nikuone ulivyo.